Kwamba mwenyekiti labda awe na mamlaka sio na nini. Simba inaendeshwa na bodi. Bodi ya Simba hata kama mwenyekiti atatamkwa kuwa na mamlaka ya aina yoyote, itarudi kuwa Simba inaendeshwa na bodi, na bodi yenyewe haiwi ni mtu. Bodi ni kikao kinachohusisha wajumbe mbalimbali na wataalamu mbalimbali ambao tunakutana. Kwa hiyo hiyo dhana ya kusema kwamba mwenyekiti awe na mamlaka nadhani ni kukariri tu, watu wamekariri hivyo kwamba mwenyekiti afanye hivyo, hiyo haiko hivyo. Sisi tumebadilisha mfumo wa uendeshaji wa timu yetu, kwa maana kwamba bodi ipo inaisimamia management, management inapeleka katika maeneo mengine, benchi la ufundi kwa wachezaji na kadhalika. Sisi hatuna mfumo wa kiimla kwamba mtu mmoja anasimamia kila kitu, na hatuwezi kuiga mfumo huo kwa sababu tushaondoka huko.
Mwenyekiti, tunafahamu tulikuwa katika dirisha dogo la usajili na hatimaye limetamatika, lakini wapo walikuwa na shaka kuona baadhi ya washambuliaji wenu maana kuachana nao kwa maana Jean Baleke pamoja na Moses Phiri, lakini pia mmeleta kwa maana washambuliaji wapya. Wapo baadhi ambao wanapata hofu. Wewe mwenyekiti upo hapa, labda unaweza kuwatoa hofu.
Si kazi yangu mimi kuwatoa hofu. Hofu mtu anaweza akaa nayo wakati wote, lakini jambo kubwa ninaloweza kusema kwamba tumepokea mapendekezo ya benchi la ufundi na wametaka kuimarishwa kwa baadhi ya maeneo. Tumeimarisha kwa maana kwamba tumeondoa wachezaji 7 kwa makubaliano nao, wengine wenyewe wameomba kuondoka na wengine tumewa replace kwa maana kwamba wachezaji wa ndani na wachezaji hao wa nje pia tume. Kwa hiyo ni mapendekezo ya benchi la ufundi ambayo naamini kabisa yataelekea kuimarisha zaidi kikosi chetu.
Kwa hiyo tunaweza kusema ni mali yao.
Hatuwezi kuchukua mchezaji ambaye hawezi kufaa. Mchezaji ambaye tunamchukua mara zote tunategemea anafaa. Kutokufaa au ku underperform ni jambo la kawaida. Hata sisi majumbani huko tunaporudi siku nyingine unakuwa huko katika hali na siku nyingine uko katika hali nyingine. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida katika uchezaji, kwa maana kwamba anaweza akatoka kwenye nchi yake akaja hapa akashindwa ku acclimatize kulingana na mazingira, labda aina ya vyakula, hali ya hewa na mambo mengine mengi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana kwa mchezaji kutoka katika eneo moja kwenda kwenye eneo lingine na aka underperform.
Mwenyekiti, wakati ukizungumza hilo la wachezaji, lakini mara baada ya kutoa taarifa ya ujenzi wa uwanja wa Simba kwa maana ya ule ukuta ambao umejengwa, kwenye mitandao ya kijamii kumeonekana kama kuna ukosoaji na mitazamo tofauti kutoka kwa watu. Pengine ni hatua gani ambazo mlizichukua mpaka kufikia mabadiliko ya kutoka kujenga uwanja mpaka mkaupeleka moja kwa moja kwenda kutengeneza kwa maana ya ukuta?
Unajua uwezo mimi binafsi huwa sihangaiki na mitandao. Mitandao ni watu ambao wamekaa wana mawazo yao, wanaweza wakaandika kitu chochote. Tulipokuwa na kiasi hicho cha fedha, tunaangalia kwa bajeti ya fedha tulionayo, lipi ni muhimu kuweza kulifanya. Milioni 275 unaweza ukafikiria kujenga stadium. Stadium inagharimu zaidi ya bilioni 20. Utaianza kwa milioni 270. Ni mawazo tu ya watu ambao hawajui kufikiria vizuri.
Lakini kwa nini sasa mlibadilisha na mmekuja kuzungumza?
Hatukubadilisha, tulichotegemea kwamba tungeweza kukusanya fedha zaidi ambazo zingetumika kama ni seeding money kwa ajili ya mradi ule. Fedha tuliyotarajia tukuipata, lakini tukaangalia nini kitu muhimu zaidi ambacho kinaweza kufanyika. Tumejenga uzio ambao ulikuwa ni muhimu pia.
Lakini wakati unazungumza hayo hamkusema kiasi ambacho mlikipata kilikatumika, mlisema tu mlibadilisha matumizi kwenda kupelekea kwenye matumizi mengine.
Unisikia nikitamka hata sasa hivi hapa?
Sasa hivi ndio umesikika.
Hata mwanzo nimesema.
Vipi sasa unawaambiaje wana Simba hasa kuelekea kwenye sasa mara baada ya katiba mpya, mara baada ya maboresho ya katiba haya yaliyofanyika, unawaambia nini wana Simba? Maanake kuna hoja zingine ambazo bado unawezekana wakaibuka nazo tena kesho.
Hizo hoja zitaendelea kuwepo tu tangu dunia hii haijaanza mpaka ilipoanza, wanadamu walipokuja duniani mpaka mwisho, mpaka siku ya kiyama kutakuwa na hoja. Kwa hiyo hiyo wacha zije tu, na hoja tutazijua pale ambapo zitakuwa zimefika. Hatuna haja ya kuwa na hofu ambacho kitu kipo kabisa.
Kwenye mabadiliko ambayo yalifanyika ya uboreshwaji na mambo mengine, Simba ikafika mpaka hatua ya timu bora 10 za Afrika kwa maana kwa vilabu. Mara baada ya katiba hii ambayo imepita sasa hivi, Simba tunaiona wapi mwenyekiti mara baada ya hapa sasa?
Kwanza tukubaliane, katiba peke yake haiwezi kuipelekea Simba kuwa katika ubora au fani.
Ila tunachosema tu kwamba mabadiliko tuliyoyafanya ya uendeshaji ndiyo ambayo yamepelekea, na marekebisho yaliyofanyika leo ni yale ambayo yanapelekea kuboresha sasa utendaji wetu na utekelezaji wa majukumu.
Kwa kumalizia, neno moja tu kwa kumalizia.
Kila mwana Simba aitakie heri timu yake, ashughulike na mambo yake kuhakikisha Simba inafanya vizuri. Asanteni sana.
Jumapili njema.
Eh? Hiyo anajibu mwenyekiti. Mimi sina mandate. Tunapata protocol.